Safi.
Unajisikiaje kwanza, maana naona mapozi ni mengi.
Najisikia la, si unajua ubingwa. Ubingwa ni la. Haswa ubingwa ukipambana na mtani wako dakika za mwisho. Dakika za mwisho.
Sawa, anaendelea kuuza jezi za machampioni wa kandanda mara nyingi zaidi hapa Tanzania, klabu ya Young Africans, ambapo tupo hapa kwenye banda lao Sabasaba, wanaendelea kuuza jezi za msimu huu za ubingwa 2024-25. Bado tunaendelea kuzungumza nao hapa na mauzo yanaendelea. Atatuambia yeye biashara jinsi inavyoenda hapa Sabasaba. Mteja umemalizana naye?
Bosi.
Umemalizana naye? Biashara inaenda lakini
Alhamdulillah, biashara inaenda. Watu wananunua tisheti zao za ubingwa. Si unajua sisi ndo machampion. Alafu hii champion hii ya mwaka huu ni la. Dakika 90 kumfunga mtani wako ni la sana. Analiona kombe jinsi linavyokabidhiwa. Na ndio maana Sabasaba hii tumewaletea jezi zao. Wananchi waje wavae. Hapo na kutokana na hizi jezi pia tuna sajili kadi za wanachama. Kadi ya wanachama, mwanachama anajipatia hapa hapa kwa 29,000 tu. Na hii jezi ni 10,000. Pia vile vile tuna vitabu vyetu vya katiba ni 10,000 tu.
ya katiba.
Tuna kitabu chetu cha historia ni 100,000. Vyote unajipatia ndani ya jengo letu la Sabasaba. Sawa kaka dadangu. Ehe. Hii ni katiba. Hii ni leja. Leja hii ni kujisajili kwa wanachama ni 30,000.
Bwana shabiki wa Young Africans usichelewe, fika hapa Sabasaba kwenye banda la Young Africans, utajipatia vitu vingi. Kuna jezi za ubingwa, lakini pia kuna katiba unazisoma hapa ukaelewa kile ambacho klabu yako inaendaje, lakini pia kuna kitabu cha historia cha mabingwa unakisoma ukaelewa humo ndani vitu vingi, mahondo yote. Tupo hapa, mashabiki bado wanazidi kumiminika, wanazidi kumiminika kuja kuangalia mabanda ni kwao hapa kwa mabingwa wa klabu wa soka nchini Tanzania, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2024-25, lakini pia CRDB Federation Cup, lakini pia kuna kombe la ngao ya jamii liko hapa, unakuja kuliona, unapiga nalo picha, lakini pia kombe lile la Toyota Cup ambalo walilichukua kule Afrika ya Kusini. Tuko hapa bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa.